Tuketi tafadhali. Na nyinyi askari sasa mwache, askari wetu mwache watu sasa. Wewe wacha sasa watu. Wacha watu, nyinyi ndio mnasukuma watu. Nasema watu ya Emurua Dikirr, najua tuko na uchungu mingi. Tumepoteza mbunge wetu wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Na nyinyi mnajua kama kuna rafiki kamili ya Johana Ng'eno ni mimi. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Johana Ng'eno kwangu ni rafiki, ni political pillar, pia ni mepea mtoto yangu, bibi yake ni mtoto yangu. Na nafikiri kwa ile kazi yote amefanya Emurua Dikirr, hakuna siku sijakuja hapa. Ni kweli ama sio kweli? Sasa naomba kila mtu anyamaze, kwa sababu tunataka kuanza hii program na nataka tusikizane. Mimi nalia kama nyinyi. Tumepoteza kingpin yetu, na mimi najua yale ambayo nyinyi wenyewe mnajisikia, mimi nasikia vile mnasikia. Wapi Ketua? Ketua kuja hapa. Ketua, nataka niseme, nimesema tarehe 28 Mheshimiwa Johana Ng'eno alitoka hapa nyumbani akaenda huko Nandi.
Kale Mheshimiwa Gavana tarikit en tarikit 28. Kale en tarikit 28 nekibo ajali.
Nasema tunasikiza hapo. Hapo sawa. Hapo sawa. Na hiyo ni sasa kutoka hapa. Nataka niseme ya kwamba tarehe 28 rafiki yangu, ndugu yangu Johana Ng'eno ametoka hapa nyumbani akaenda mkutano huko Nandi. Saa 10:30 ndege iliyobeba na wale wenzake watano na pilot wakapata accident huko Nandi.
Na mimi nataka niambie nyinyi watu wangu, tayari wakati hiyo niliposikia niliondoka kutoka Narok nikaenda kufika huko saa 5 kamili. Na ninataka kuambia nyinyi accident mbaya ilifanyika huko, na mara moja wakati nilifika huko niliuliza ni nini imemuua ndugu yangu Johana Ng'eno, na niliomba watu ya KCAA wa authority waangalie Kenya Civil Aviation wafanye uchunguzi kamili, waniambie ni nini imefanyika huko. Mara moja tukaenda tukachukua mwili na watu wetu wote waliaga dunia. Tukachukua hiyo miili tukaenda mpaka huko Uasin Gishu Eldoret, tukawacha huko. Asubuhi tukaondoa hawa tukaenda mpaka huko Nairobi Lee Funeral. Alafu jana tulikuwa na maombi kubwa ambayo tuliweza kuomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea hawa na hasa familia. Mimi nataka kusema hapa, mnapoona pale, mnaangalia ile pale hiyo meza, tuko na senators karibu zaidi ya 20, tuko na wabunge zaidi ya 70 ambaye Johana Ng'eno alifanya kazi na hawa. Tuko na mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Soipan Tuya. Na kama vile mnajua, wakati Mheshimiwa wetu Rais William Ruto aliposikia hii ajali, alitoa amri mara moja uchunguzi ianzishwe, na hii kazi yote, gharama yote ya watu 6, Mheshimiwa Rais aliweza kugharamia ili tuweze kuwapea a decent send-off. Jambo la tatu ni kwamba mnajua Kenya yote inatuangalia saa hizi, na tunataka kesho, kwa sababu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto na serikali yake yote watafika hapa, na tunataka kesho, leo hii Ilikuwa ni siku yenu, ili tuwapee watu waweze kuzungumza. Tulikuwa tumechagua wakina mama, wazee waweze kuzungumza, na leo hii sio siku ya hawa wakubwa. Hawa wakubwa wataongea kesho, lakini leo ni siku yenu. Na kwa sababu mnajua Mheshimiwa Johana Ng'eno amefanya kazi nyingi sana kaunti yetu na amefanya kazi nyingi kwa Kenya mzima. Na kama mnaelewa, yeye alikuwa mtu anapenda sana muziki. Ni kweli ama sio kweli? Baadaye tutapea hawa kwa sababu nasikia wametoka huko Kericho, kila pahali kwa Kenya wako hapa. Ni kweli ama sio kweli? Lakini tunaomba hivi na ninaomba nyinyi kama gavana wenu ya kwamba kwa sababu tunataka Johana Ng'eno apewe state funeral, tunataka heshima, tunataka watu watulie. Na tayari tulikuwa tumetoa vijana wetu wa askari wa vijana wa hapa, sio watu wametoka mbali, ili waweze kuwa hawa ndio wanatulisha watu. Hatungependa wakina mama wetu hapa wasukumwe, hakuna shida, hata wakikaa hapa wanakaanga tu wakati wote hapa na hawana shida. Ni kweli ama sio kweli? So naomba heshima, kwa sababu pia mimi nimeumia, nimeumia sana roho, nimeumia na nyinyi mnajua nimeumia, nimeumia na mnajua hivyo. So nilikuwa nataka wageni wakiitwa hapa tupee heshima waongee. Leo ni siku yenu, na naomba nyinyi tafadhali, hii watu wanasukumana sukumana hapa, tafadhali muache hiyo kusukumana. Leo tunataka nyinyi wenyewe wakaaji wa Emurua Dikir muongee, mseme ile kitu mnataka. Hii serikali ambayo iko hapa ni serikali yenu. Hawa ni marafiki ya Johana Ng'eno ambao wamefika hapa na wangependa kutoa heshima yao na kutoa pole kwa familia. Hapa tuko na mama wa Johana Ng'eno, wako hapa, anakaa hapa, mnamuona mama mzee pale, mnamjua yeye? Si mnamuona pale? Pia bibi yake na watoto yake wako hapa, si mnamuona pale? Sasa tuwapee hawa heshima ili wale marafiki wao ambao wamefika hapa waweze kutoa pole bila shida yote. Jambo la mwisho ambayo nataka kuwazungumzia saa hizi, kama unaongea nyamaza tafadhali. Hebu nyamaza. Kama unaongea unaongelesha mtu mwingine, nyamaza. Nyamaza, just keep quiet. Just keep quiet, just keep quiet. Nimesema nyamaza kila mtu. Ndio tuendeshe hii program haraka, kwa sababu bado tukimaliza hapa mwili ya Johana Ng'eno kulingana na desturi ya